Hakuna aliye kama wewe Bwana, wala hata kuwepo mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Bwana ni wewe peke yako Jehova. Na kusifu Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu katika kila kizazi e Bwana. Ahadi zako Bwana hazibadiliki, rehema zako hazikomi, fadhili zako Bwana ni mpya kila siku Jehova. Kila asubuhi wewe Bwana umekuwa mwaminifu kwangu. Wewe Bwana umekuwa mwamba wangu, wewe ni mwamba wangu Bwana, wewe ni kimbilio langu, wewe ni mwamba usiotikisika siku zote e Bwana, kimbilio la wanaoonewa Jehova, tumaini la waliovunjika moyo Elishadai. Oh, umekuwa mchungaji mwema kwa wote wanaokuja mbele zako. Umekuwa mchungaji mwema e Bwana na watu wako Jehova. Umeendelea kutuchunga na kututunza Elishadai. Sante Bwana hata kwa ajili ya kutwa nzima ya leo. Sante Mungu maana umenipa kibali kuamka tena. Sante Mungu maana umenipa kibali kushinda tena. Sante Mungu maana umenipa kibali usiku mwingine tena. Sante kwa maana ni wewe Bwana umenitetea. Sante kwa maana ni wewe Bwana umeniongoza Jehova. Utukufu wako Bwana na heshima yako na nguvu zako Bwana niseme nini? Maana ni kubwa mno Elishadai. Mamlaka yako Bwana na enzi yako Jehova ni kuu milele na milele. Wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Mataifa yote yapige magoti mbele zako na kulihimidi jina lako e Bwana. Kila ulimi Bwana ukiri ya kwamba wewe ndiwe Bwana mtakatifu. Kila ulimi Bwana ukiri ya kwamba wewe ndiwe mtakatifu. Kila goti Bwana litapigwa mbele zako. Oh, nasi Mungu tunakiri ya kwamba hakuna aliye kama wewe. Wewe Bwana utukufu wako na dumu milele na milele. Wewe Bwana utukufu wako na dumu milele na milele. Wewe Bwana utukufu wako na dumu milele na milele. Oh, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Ni wewe peke yako Bwana unastahili kuheshimiwa. Baba, asante kwa maana umeendelea kututendea. Asante Bwana kwa afya njema ambayo umetupatia Jehova. Asante Mungu maana umelinda familia zetu. Asante maana Mungu umetutetea e Bwana katikati ya yote. Oh Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kuja mbele zako tukisema asante Baba kwa zawadi ya uzima. Asante Mungu kwa pumzi ambayo umeendelea kutupa, tunaivuta kila leo. Asante Bwana kutuamsha pia salama na kututunza kutwa nzima ya leo. Asante Bwana kwa maana umetupa nafasi nyingine tena ya kukuabudu. Wengi Bwana walilala lakini hawakuamka e Bwana, hawakupata nafasi ya kuiona tena siku ya leo. Si kwamba Bwana walikuwa ni wabaya kuliko mimi, bali Bwana ni neema yako tu imeendelea kuwa juu yetu Jehova. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe, hapana Mungu mwingine bali ni wewe Jehova. Ni kwa neema yako Bwana. Kwa hivyo Bwana, ninainua moyo wangu wa shukurani kwako, ninasema asante Bwana Yesu, asante Jehova Shama. Tazama Bwana, mwandishi wa Zaburi ya 107 mstari wa kwanza akasema ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nami Baba ninakushukuru, ninakutukuza majira haya. Nami Baba ninasema asante Mungu kwa neema yako. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako, maana Bwana hata nilipokuwa dhaifu, wewe Bwana hujaniacha peke yangu. Hata nilipokuwa uchi Bwana ulinivika nguo. Hata nilipokuwa na njaa Bwana ulinipa chakula. Hata nilipopatwa na aibu Baba ulinitetea. Baba ulinipa tumaini jipya nilipokata tamaa. Ulinijaza nguvu Bwana niliponyong'onyea. E Bwana, E Mungu mkuu, wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakika Bwana hakuna anayefanana nawe kabisa, wala hapatawahi kuwepo e Bwana Mungu kama wewe, wala hapatawahi kuwepo Jehova kama wewe. Na kusifu kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Katika ahadi zako Bwana umeendelea kututunza na kutusitiri e Bwana. Umetulinda na kutuongoza katikati ya kila hatua ya maisha yetu. Utukufu wote ni wako e Bwana, na kurudishia wewe. Ufalme wako Bwana hauna mwisho, unadumu Baba milele na milele. Rehema zako Mungu ni mpya kila siku Jehova, na upendo wako Bwana haupimiki Jehova Shama. Uinuliwe juu ya mataifa yote e Bwana. Utukufu wako Bwana uijaze dunia yote. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, wewe ni mwamba wa wokovu wangu, wewe ni ngome yangu, ni kimbilio langu Bwana. Wewe ni mwamba wa wokovu wangu Jehova, wewe ni kimbilio langu wakati wa taabu.
Wewe ni kimbilio langu wakati wa njaa. Wewe ni chanzo cha amani yangu Bwana. Ninakupa heshima e Bwana siku ya leo. Ninakurudishia utukufu Bwana siku ya leo. Sifa na utukufu ni kwako milele na milele. Malaika wanakuabudu e Bwana. Malaika wanakuabudu e Bwana. Mbingu zinatangaza utukufu wako e Bwana, na viumbe vyote vinakiri ya kuwa e Bwana wewe peke yako unastahili Baba. Sifa na utukufu ni kwako Jehova. Sifa na utukufu ni kwako Jehova. Hakuna Bwana aliye kama wewe. Ninakuja mbele zako e Bwana. Tazama tawaraka kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 20 akasema, mshukuruni Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako takatifu linalotuongoza kila siku Bwana. Sante pia kwa maana umeendelea kumruhusu Roho wako Mtakatifu, umeendelea kumimina Roho Mtakatifu ndani yetu. Amekuwa mtetezi wetu na kiongozi wetu katikati ya yote. Amekuwa mfariji pale ambapo tulikata tamaa. Amekuwa kiongozi wetu pale ambapo tulikuwa hatuoni njia. Yeye alitushika mkono na kutuonyesha njia. Alitutembeza katika njia sahihi Bwana. Alituongoza Bwana mpaka kufika mahali hapa. Hatukuweza kufika mahali hapa wenyewe. Hatukuweza Bwana kuwepo mahali hapa wenyewe. Hata neema hilo tupatia e Bwana, ni wewe Bwana umetubariki. Niseme nini Bwana mbele zako siku ya leo? Oh Baba, asante maana ni wewe peke yako unatosha. Ninaomba Bwana maisha yangu yakawe ushuhuda e Bwana kwenye jamii. Ninaomba Bwana maisha yangu yakawe ni ushuhuda Bwana kwenye jamii. Midomo yangu Bwana ikapate neema kutoka kwako. Midomo yangu Bwana ikapate hekima kutoka kwako. Usichoke Bwana kuendelea kunitunza Baba, ninakuja mbele zako Baba, ninakuinua, ninakutukuza. Midomo yangu isichoke kukusifu wewe Bwana. Moyo wangu Bwana usisahau fadhili zako Jehova. Nifundishe Bwana kuweza kutembea katika njia zako. Unifundishe Bwana kuweza kutembea katika njia zako. Maana wewe Bwana ni mtakatifu. Maana wewe Bwana ni mtakatifu. Ninajikabidhi Bwana mikononi mwako Elishadai. Oh, sante kwa maana wewe Bwana ni mkuu. Sante kwa maana wewe Bwana unatosha. Sante kwa maana wewe Bwana ni kimbilio. Sante kwa maana Bwana unatutetea, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wewe ni mwamba wa wokovu wangu e Bwana. E Mungu mkuu, wewe ndiwe Alfa na Omega. O mwanzo na mwisho, ninakutukuza Jehova. Utukufu ni wako Bwana, heshima ni yako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako e Bwana. Enzi ni zako milele na milele Bwana. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mataifa yote Bwana wapige magoti mbele zako, na kila ulimi ukiri ya kwamba wewe Bwana ndiwe Bwana wa utukufu. Mbingu zote zinatangaza ukuu wako Bwana. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana. Katika jina la Yesu tunayaweka yote mikononi mwako e Bwana. Oh.